Mapema mapema sana hili.
Lengo ni kupata wachezaji wenye quality ya juu. Kwa hiyo tulikuwa tushamaliza usajili, sema baada ya kuona kuna mchezaji kama Ateba yupo sokoni, tumeona tuvunje benki tukamchukue aje aungane na kina Fred Michael hapa.
Sasa watu wengi wanauliza, mara nyingi Simba akisajili katika idara ya ushambuliaji huwa anaangalia sana takwimu. Tumeona kwa Fred Michael, lakini ukija kuziangalia takwimu za Ateba ni kwa namna fulani hivi kama haziridhishi, lakini japokuwa ana assist nyingi lakini goli ni chache.
Ukisema azirizishi nafikiri unakosea kwa sababu kwenye michezo 16 ambayo amecheza akiwa na Usma ametengeneza magoli 9. Yaani kwenye mechi 16 ambazo amecheza ametengeneza magoli 9. Ametengenezaje? Ametoa assist magoli 8 na amescore goli moja. Jumla ni magoli 9 hayo. Maana yake ni mchezaji ambaye akiwa uwanjani anakuofa vitu vingi. Ni namba 9 ambaye anakufa kama namba 9, lakini anakufa kama namba 10 na pia kuna muda anakufa kama namba 8. Kwa ni aina ya mshambuliaji ambaye Simba tunamhitaji kwa sababu unajua mpira wa sasa hivi kuwa na namba 9 ambaye kazi yake ni kuscore tu. Yaani anasubiri kisha tupa na free header anafunga. Nafikiri ligi yetu ni ngumu sana sasa hivi. Lazima uangalie striker ambaye atakuwa na uwezo wa kucheza hata mpaka na namba 6. Yaani wewe na striker ambaye anacheza namba 6, 8, 11, 7, namba 10.
Huyo striker au kilaka?
Sio kwamba acheze namba 6. Yaani awe anaweza kutembea na zile movement za namba 6. Kwamba inapigwa counter attack. Yuko eneo la tukio anakwenda na score. Lakini pia kuna muda unaweza kucheza labda na double striker. Anakuwa anakofa kitu pia. Ukicheza labda kwa mfano Fred Michael funga funga. Sio mzuri kwenye mikimbio, lakini mzuri kwenye kuscore. Kwa akicheza na Ateba nafikiri Ateba itakuwa anamtengenezea Fred Michael. Lakini kuna zile game ambazo unahitaji magoli mengi sasa. Unakwenda kucheza na Mukwala na nani? Na Ateba. Kwa anamfanya mwalimu anakuwa na machaguzi mengi sana ya kikosi. Kwa mfano, sikumbuki mara ya mwisho striker anamaliza ligi ikiwa na assist 8. Ni muda mrefu. Na pia mpira wa Tanzania sasa hivi wanaofunga ni viungo. Yaani viungo sasa hivi ndio watu ambao wanaofunga.